Enda polepole, kuna mambo kama 9 nataka nikupatie, kisha nikuombee twende nyumbani.
Mwanzo 11 inaanza mstari wa kwanza. Nchi yote ilikuwa na lugha moja na usemi moja.
Haleluya. Ilikuwa na
lugha moja na usemi mmoja.
Dada huko, mzee huko, lazima wewe na mke wako, haleluya, hata na hili kanisa tuwe na lugha moja, maana tunaenda kujenga, sote ni kujenga, kujenga, kujenga. Mwambie jirani ya kwamba hili kanisa linaenda kujengwa. Bwana Yesu asifiwe. Walikuwa na lugha moja,
Lugha moja na usemi mmoja.
Na usemi mmoja. Endelea.
Ikawa watu waliposafiri pande ya mashariki waliona nchi tambarare.
Asante. Haleluya. Walikuwa na lugha moja na semi moja. Nyumba ambaye inaongea, haleluya, mke na bwana, kuna maendeleo. Mzee wacha kununa, mama wacha kununa. Haleluya. Pengine wewe uko na mama peke yake. Esther alikuwa na Mordekai. Linaongea, haleluya. Na waliongea. Akaambiwa wewe ukifanya hivi utakuwa malkia. Bwana Yesu asifiwe. Yule mama Mshunami alipotambua Elisha ni mtumishi wa Mungu, alienda kuongea na mumewe. Wazee, hao mama ni wazuri sana. Haleluya. Ukitaka kufanya jambo lolote ufanikiwe, muhusishe. Nasema muhusishe. Kanisa hili, haleluya, nikitaka kufanya jambo lolote lazima nihusishe viongozi. Tuwe na lugha moja na usemi mmoja.